Wanafunzi ambao hawajarejea shuleni ikiendelea kufuatia agizo lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Familia moja katika kijiji cha Kananichi, eneo bunge la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia, inaendelea kuhangaika kumtafuta binti wao ambaye alitoweka miezi 3 iliyopita. Mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo, Boniface Barasa, ameitembelea familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni ukiwa uliotawala boma hili lililotekwa nyara kwa kupotea kwa binti wao wa umri wa miaka 16 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Kolanya, hapa mifugo na kuku wakitawala.
Sasa ni miezi 3 tangu amepotea kutoka boma hili. Mtoto alikuja akaonekana Disemba mwanzo mwanzo, akasema kwamba baba, niko Kitale na usikuwe na wasiwasi, uende labda nimeenda mbali, niko Kitale na niko najaribu niwezavyo, niko natafuta tu pesa zangu ambazo zitanisaidia kama pocket money. Kwa hivyo ilifika tarehe 30 nikafikiria anakuja. Tarehe 1 hakuna, tarehe 3 hayuko. Haya, tarehe 4 wanafunzi wanatakana warudi shule, hapatikani.
Kupotea kwa mwanafunzi huyo Aisha Jilande Wahungu kumewanyima amani nyoyoni jamaa zake na kuwaacha wazazi wake na masikitiko tele wasijue la kufanya baada ya jitihada zao za kumsaka kugonga mwamba hata baada ya kuripoti katika kituo cha polisi.
So nimekaa na wasiwasi mingi kwa sababu sijui mtoto huyu ni mzima, amekufa ama namna gani. Nimepiga ripoti kwa shule pia kwamba msichana hajaonekana mpaka sasa. Na mwalimu huko anauliza huyu mtoto ako wapi? Ni mtoto ambaye amekuwa mwerefu.
Mimi kama Chief Kiminini location, mzazi mmoja aliripoti mtoto wa Kolanya High School, msichana wake wa 16 years alikuja, alipotea mwezi wa 10 last year wakati wa corona.
Wazazi wa Aisha wametoa wito kwa yeyote ambaye anafahamu aliko binti wao kuripoti katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu nao.
Ninaomba mtoto wangu Jilande Isha mahali alipo, ya kwamba wazazi wako hatuna amani kwa vile tumekukosa, na ikiwa kuna lolote kuja nyumbani, alafu kama wazazi tujue tutakusaidia vipi. Naomba urudi na uendelee na masomo.
Naomba mtoto wangu popote ulipo, Aisha, rudi nyumbani. Mimi sina ubaya na wewe, tujegombana mama, ujegombanishwa na mama, rudi uende shule.
Miezi 3 imekuwa usiku wa kiza kwa familia hii kutokana na uhalisia wa kupotea kwa mwanao, na kila kunapokucha jua kuchomoza miale yake, wanajipa tumaini kuwa mwanao atarejea nyumbani salama usalmin. Ama kweli uchungu wa mwana aujuae ni mama. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Kiminini kwenye kaunti ya Trans Nzoia.